Kote watu walikuwa na pressure. Sio viongozi, sio tuliokuwa tumekaa, watu wana pressure. Sasa mtu akitoka hawezi kusema yale matatizo kwamba na timu yetu inacheza chini ya kiwango. Haichezi kama Simba tunayoijua, hatukatai. Tumekuja kutafuta point, si ndio? Tumepata zile point, lakini tunaenda kucheza Super Cup brother, utaniambia hapa. Tunakutana na Ahly, bingwa mtetezi. Utacheza utopolo anakufunga. Na ndio maana tunapaza sauti ili viongozi wajue wafanye marekebisho. Sasa kuna watu ambao wanapewa pesa wanaenda mikoani online, wanakimbia kuja kuongea kwenye online. Kuna watu wameenda Zambia wengi tu kwa support ya viongozi. Ukimsimamisha hapa hata ongea ukweli, si ndio? Lakini timu ina performance yake ni ya chini sana. Mimi nakwambia ukweli.
Labda marekebisho kiasi gani wewe ulikuwa unatamani yafanyike kwenye kikosi cha Simba?
Marekebisho kwa mfano brother, angalia magoli tuliyofungwa Zambia. Watu wanashindwa tu kutambua. Angalia tulivyofungwa. Goalkeeper ana makosa. Ni goalkeeper lakini ana makosa. Angalia goli la pili tulivyofungwa. Ilimgonga alikuwa anaenda magoli, hata leo magoli yanayofungwa goalkeeper wetu sio magoli halali. Kwani usimweke yule dogo? Hiyo dogo katufikiri kacheza finali, katucheza mwaka jana. Kadaka vizuri hadi penalty. Na Wydad Casablanca adaka vizuri. Sasa inakuweje unakuja kumweka tena kwenye makundi tu timu za kawaida tu hizo Power Dynamo? Ulimwamini kwa Wydad, si ndio? Unashindwa kutokumwamini kwenye Power Dynamo. Kwa nini usimwamini yule golikipa bwana mdogo?